Jezi nyeusi leo tungevaa jezi za blue, lakini mantiki ya msingi ni kwa sababu mdhamini wetu Max 2, kinywaji chetu kipya cha Azam Energy ambacho ni dabu ya kile cha blue, cha nguvu kile, ilikuwa haionekani inavyopaswa kuonekana. Na hii mechi kubwa, mechi na mileage kubwa, Afrika nzima ilikuwa inatazama leo kuhusu Mzizima Dabi. Tumeanza kuinject hicho kitu, watu wameelewa, wanajua kwamba ni.
Kwa hamjahusisha na kitu kingine.
Kwa hiyo hakuna kitu kingine chochote ambacho kinahusiana na jezi nyeusi. Sisi ni waumini wa soka zuri na always tukicheza na Young Africans inakuwa mechi nzuri, na ndio maana hamjaona rapsha yoyote tukiwa tunacheza na Yanga. Ni wapinzani ambao wamekuwa wakituheshimu sana.
Msemaji, mchezo wa tatu mnapoteza alama, mnaondoka na alama 2 kwenda kanda ya Ziwa, leo mmeacha zote tatu. Yale matumaini ya ubingwa bado yapo?
Obvious, kwa sababu kama gap liliwahi kuwa alama 9 na watu waka close in, kila kitu kikawa sawa, na hatimaye wameondoka tena Young Africans wametengeneza gap la alama 10 kwetu, ni kitu ambacho kinawezekana. Mechi za round ya pili tayari zimeshachezwa mechi 3, sio? Kwa kila timu tuna mechi 18 sasa. Kwa hiyo kutoka mechi 18 maana yake kuna mechi zingine, tumecheza mechi 3, bado kuna mechi zingine 12. Okay, count alama tatu tatu kwenye hizi mechi 12, anything can happen. Bado Young Africans ana mechi na Simba, bado sisi tuna mechi nyingine na Simba, tuna mechi zingine ambazo tunaamini tutaenda kufanya vizuri. Tunaanza mchezo dhidi ya Mbeya City kesho kutwa. Kwa hiyo anything is possible, kila kitu kinawezekana, tutauana. Yaani safari hii tutachimba mpaka mwisho wa ligi.
Msemaji, nataka kufahamu pia kuhusiana na kijana Abdul Suleiman Sopu amefunga magoli mawili leo na ni kama amekuwa na kismati hivi akikutana na Young Africans, kwa sababu katika mchezo wa fainali FA alifunga magoli hat-trick, leo pia amefunga magoli mawili.
Walipo tupo. Yeah.
Mnajivunia kiasi gani kuwa na Abdul Suleiman Sopu?
Kwanza kuna haja ya DIARA kumwomba radhi SOPU kwa sababu sijui ana ugomvi gani binafsi. Alimpa 3 fainali ya SFC kule Arusha, kampa 2 leo, na mtu katoka kuumwa. Imagine angekuwa yuko sawa sawa, yuko kwenye fomu yake, balaa lake lingekuwa zito hapa. Kwangu mimi Abdul Suleiman SOPU naamini ni miongoni mwa wachezaji wazuri Tanzania. Pengine amewahi kuchungulia chungulia CD zangu wakati nacheza mpira. Pengine ni mchezaji mzuri sana.
Yani Sopu.
SOPU inawezekana. Mimi SOPU nimemzidi mbali sana umri. Lakini endelea kuenjoy. Endelea kuenjoy. Tunafurahi kwamba mnapenda ukwaju. Nimefurahi. Wameshinda lakini hawana amani mpaka saizi hawajaondoka.
Nani ana amani? Sisi tuna amani.
Umenielewa? Kwa hiyo kwangu mimi SOPU ni mchezaji mzuri, ni quality ya viwango vya juu sana. Pengine ni mchezaji ambaye asingekuwa haya majeraha yanamsumbua hapa na pale, na kwa aina ya timu ambayo anaichezea kama Azam FC, pengine SOPU sasa hivi angekuwa anacheza timu nyingine kubwa barani Afrika. Pengine tungemuona nje ya Afrika. Napenda kusema hivyo kwa sababu amedhihirisha ukubwa wake. Licha ya kwamba tumepoteza, amefanya ambacho amewahi kukifanya miezi kadhaa hapo nyuma. Kwa hiyo kwetu sisi tunajivunia kuwa na Abdul Suleiman SOPU, tunamuombea afya njema, tunamuombea fomu nzuri ili tuwapendeze watu wengine ambao pengine wanaweza pia kuliendeleza soka lake. Tunatamani kumuona SOPU sisi akiwa anacheza timu nyingine kubwa nje ya Azam FC.
Hashimu, zungumza sana mashabiki wa Azam ambao leo wamejitokeza kwa wingi kweli.
Mimi kwangu mashabiki wa Azam FC kwangu hawa mimi nawaita.